Jambo mtazamaji, hii ni Amashi Online TV, na kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, basi usisite kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea hewani. Pia usisite kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Stephen Mhina, na kwa sasa nikujuze taarifa hii, na ni kwamba halmashauri ya mji wa Korogwe imepokea magari mawili ya kubebea wagonjwa, yani ambulance, pamoja na vifaa tiba kutoka serikali kuu kwa ajili ya kutoa huduma katika hospitali ya Magunga pamoja na kituo cha afya Majengo. Akikabidhi vifaa hivyo akiwa katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Korogwe Magunga, mbunge wa Korogwe mjini Dr. Alfred James Kimea amesema.
Mama Samia leo alitakiwa mwenyewe kuja kukabidhi. Hizi ni hela ambazo amezileta yeye mwenyewe, lakini kwa niaba yake, kwa niaba ya waziri wa afya, lakini pamoja na waziri wa TAMISEMI ambao hospitali ziko chini yao, wameniagiza badala ya rais, badala ya hao mawaziri, wameniamini mimi mbunge wao, ambao mimi ndio watu ambao tunapigania hivyo vitu, nije niwakabidhi wananchi wa jimbo la Korogwe mjini kwa niaba yao. Kwa hiyo leo tutaenda kukabidhi magari mawili ya ambulance mapya kabisa kwa ajili ya kukimbizana na shughuli za kuhudumia wagonjwa kwenye mji wetu wa Korogwe. Lakini ukiacha ambulance, vifaa tiba vingine vingi ambavyo mwaka huu tumepewa za shilingi milioni 700 kwa ajili ya vifaa tiba. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais, lakini kwa niaba yake leo tutaenda kufanya uzinduzi rasmi wa vifaa hivyo na kumkabidhi mganga mkuu wa hospitali, lakini kumkabidhi mganga wa halmashauri vifaa hivyo ili viweze kutumika na viweze kuwahudumia wananchi wa Korogwe.
Katika taarifa yake kwa mgeni rasmi, kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Korogwe Dr. Sofia Kabome amesema.
Tulipokea vifaa tiba kupitia mfuko wa jimbo vyenye thamani ya shilingi 2,924,209.83 kwa mchanganuo ufuatao. Tuna vifaa mbalimbali kama vitanda, magodoro, mashuka, bedside lockers, lakini kuna drip stand na vitu vingine, vyote vinafanya jumla ya 2,924,209.83. Aidha, vifaa tiba ambavyo vimepokelewa vitakabidhiwa hospitali ya mji Korogwe na kituo cha afya Majengo. Hivyo vifaa hivi vitapunguza uhaba wa vifaa tiba na kuboresha utoaji wa huduma kwa wagonjwa. Mnamo tarehe 12 mwezi wa pili 2024 tulipokea gari la kubebea wagonjwa kutoka mgao wa serikali kuu. Gari hilo lenye usajili wa namba STN 2125 ambalo litakuwa likitumika katika hospitali ya mji Korogwe. Vile vile mnamo tarehe 16 mwezi wa 4 2024 tulipokea gari ya kubebea wagonjwa kutoka serikali kuu lenye usajili DFPB 0180 ambalo litakuwa likitumika katika kituo cha afya Majengo. Uwepo wa magari hayo mawili katika halmashauri itasaidia kuboresha huduma za rufaa kwa wagonjwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Korogwe Francis Martin Komba ameutaka uongozi wa hospitali ya Magunga na kituo cha afya Majengo kutumia vizuri vifaa hivyo walivyokabidhiwa.
Tupokea vifaa hivi, tumesikia hapa. Sisi tuna jukumu moja la kuvitunza, vitumike kwa muda mrefu, lakini vile vile kila mtu atimize wajibu wake katika kutumikia jamii ya Korogwe yetu. Lakini vile vile kama wanakorogwe, ni wakati wa kuimarisha mshikamano kati ya wataalamu, viongozi wa kisiasa na wananchi. Hizi hospitali ni za kwetu, lazima kwenye kila jambo, kama ipo changamoto, ni jambo la msingi. Badala ya kuongea pembeni, tunaongea tukiwa wazi, kwa kuwa wote tunajenga kitu kimoja kwa ajili ya kuhudumia jamii ya Wanakorogwe na nchi yetu kwa ujumla.
Naye mwenyekiti wa bodi ya afya halmashauri ya mji wa Korogwe Dickson Misago Endabise amesema vifaa tiba na ambulensi walizopata zitasaidia kukuza hadhi ya hospitali zao.
Vifaa hivi vinazidi kupandisha hadhi ya hospitali. Baada ya ambulance kupata ajali, tulikuwa tunajiuliza Sasa mgonjwa akitaka kuwa rifadi kwenda hospitali ya rufaa atakwenda na nini? Daktari nadhani alikuwa anahangaika sana kutafuta gari gani limsaidie. Lakini sasa kwa sababu magari haya yamepatikana, naamini yatatumika vizuri kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Sisi hasa nyinyi wafanyakazi mkisaidiana sana na daktari katika kusimamia vifaa hivi, vitachukua muda mrefu kutumika.